Ni siku nyingine tena nimeibukia kunako ufukwe wa Coco hapa hapa jijini Dar es Salaam. Kilichonileta huku nimekuja kupiga story na maswaiba zangu ambao wanatoa huduma ya mtu anapokuja hapa anataka kuogelea, mgeni anakuja kutembelea ufukwe wa Coco hapa. Hawa watu mambo mengi wanapitia nyakati za usiku na wana jina lao maarufu kabisa kama Beach Boy. Ni mambo gani wanapitia? Wana simulizi gani za usiku? Bwana, nitakudonolea simulizi moja mpaka nyingine kunako usiku kama mchana. Karibu sana ufukwe wa Coco, twenzetu. E bwana, tayari niko na vijana hawa ambao wanatoa huduma mbalimbali ikiwemo mtu anataka kuogelea, mtu amepata changamoto wanaenda kumwokoa na mambo mengineyo. Leo hii nataka kujua ni mambo gani wanapitia nyakati za usiku. Mambo ni mengi, mimi siyajui, maana mimi sio mwenyeji wa huku. Kulia kwangu ni miongoni mwa vijana hawa ambao ni maarufu kama Beach Boy. Wana sifa nyingi sana. Kuna sifa nyingine sio nzuri zinapelekwa kwao. Sifa nyingine ni nzuri zinapelekwa kwao. Kila kitu tutaka tujue hapa bwana, kipi ni kipi, nyeusi na nyeupe ni ipi? Bosi kubwa, mambo vipi?
Ah, poa poa.
Uko vizuri?
Niko safi kabisa.
Bwana Beach Boy.
Yes.
Majina yako nani?
Mi naitwa James Joseph.
Okay. James Joseph, kwenye shughuli hii una muda gani?
Mi hapa na miaka 3.
Miaka 3 tangu uanze hilo Beach Boy mwenyewe.
Yeah. Yeah.
Okay. Na shughuli kubwa ambazo mnazifanya nyakati za usiku hapa ni zipi?
Hapa shughuli ni nyingi. Cha ya kwanza waga mida mchana, yani asubuhi kukikucha. Wateja mbalimbali wanaingia hapa, wanaume, wanawake. Tunawakaribisha na kuwavuta ofisini kwetu. Karibu, tuna nguo za kubadilisha, tuna pila za kuogelea, sehemu ya kubadilishia nguo safi kabisa. Yeah.
Okay.
Yes.
Na wakati wa usiku ni shughuli gani ambazo huwa mnazifanya hasa?
Hapa hasa waga tunalinda mazingira yetu ya ufukwe, pia tunalinda na uchafuzi wa bichi. Maanake kuna mtu mwingine waga usiku anakuja kutupatupa vitu huku. Kwa hiyo tulazimu sisi wenyewe tuwe walinzi wa bichi yetu, maanake asubuhi, mchana ndo nao tupatia kipato kidogo kidogo. Sasa nikiongelea hivyo kwamba watu wengine wanakuja kutupa vitu vichafu, kwamba mtu mwingine washangaa anakuja kuroga, na hiyo kuroga hii si wenyewe inatuathiri, yani inatuumiza sana, maanake anaweza akaroga humu asubuhi ashangaa katika beach boy yetu kaingia kwenye maji akazama. Kwa hiyo si wenyewe hiyo inatuaffect pande fulani. Kwa hiyo inatulazimu usiku tulinde beach yetu wasifanye vitu hivyo, ili asubuhi sisi tupate kuingia tutoke salama, na pia tunawaingiza atoke salama.
Okay.
Yes.
Hilo tukio umewahi kulishuhudia live?
Ndio.
Ilikuwaje?
Kuna kipindi tena kati ya mwaka uliopita hivi usiku wanakuja watu na gari fresh, wamevaa nguo nyeusi wote. Ilikuwa kuna mida saa 8 hivi. Wakaingia kwanza, mimi nilikuwa nimelala kama pale juu. Unajua sisi huku tunalala huku. Tumelala sasa naamka, mbona wale afu wote wameshika, wengine wameshika nini hizi vibuyu, wengine wameshika yudi, wanafanya mambo yao chini.
Huko baharini.
Si unajua tena ukishakuwa mlinzi ujasiri unaupata. Si unajua bichi yangu bwana, afu nina tagi la uni juu kule wenzangu. Nikaenda kwanza mimi kama mimi, jamani, hodi yenyewe akina nani, mbona mko mazingira afu usiku wa manane huu? Akatoka mmoja akanyanyuka akaacha wenzake kama nne pembeni, akasema we ni nani unatuliza mambo hayo, we kama nani? Mi nikasema huu ni ufuko wangu, mi kama mlindaji wa ufukwe nataka bichi iwe salama, na mimi kama ni mtu wa bichi lazima mimi nikuulize ni nani wakunielewa. Nikawa kama kuna mgongano, sisi unatujua sisi ni wakina nani? Kama nataka utujue sio wakina nani, endelea kufanya vitu kama hivyo. Sasa unajua tena binadamu lazima hofu tena, saa 8 za usiku wenyewe wako watano. Nikaogopa, nikarudi juu kwanza, ukiangalia watu wote wamelala. Kaanza kumwamsha mmoja baada ya mwingine, kuna issue inaendelea pale, sielewi.
Siku hiyo tulikuwa watatu, wakaamka huku na huku na huku na huku, tukatingisha huku na huku. Sasa ikaonekana yenyewe tena na pawa kuliko kwanza, amekuja na gari watu wazito, alafu kiangalia njemba zote kuwatingisha huku na huku na huku na huku, wenyewe alitushinda kiuwezo, tuseme tu ukweli. Unajua siku zote mtu ni kufoka tu, si unajua sio vizuri hivi na hivi, mbona sasa kulingana na wenyewe, unajua ukishakuwa na hela nini gari tena, afu mtu mzito tena lazima uogope bwana.
Mlikuwa mnawatingishaje?
Wakawa kali ndo wakapanda tena juu, swala lao kulikamilisha vizuri, si unajua tukasimamia, akapanda kwenye gari kwa vile walikuwa wanatoa toa vitisho nini, si wenyewe tukaogopa, tukaacha tu akaondoka, ila vitisho siku hiyo tulivipata sana yani.
Vitisho gani ambavyo walikuwa wanatoa?
Sana sana wenyewe wanasema wenyewe ni watu wakubwa, hatuwawezi yani vitisho vile kwamba kututishia kimaisha yani. Sasa lazima mtu wa kawaida lazima uogope.
Hiyo ni changamoto nzito ambazo mnakutana nazo huko wakati wa usiku.
Ndio hiyo yani inatuasi sana usiku kwamba mtu anakuja anafanya ushenzi huku alafu akitishia kwamba yeye ni mtu mkubwa, pia sisi watu wa chini tunaofanya hii bichi iwe nzuri inaonekana tena hatufai yani.
Bwana, hayo ndio mambo ambayo kumbana nayo mabichi boy hawa wakiwa kwenye huu ufukwe wao nyakati za usiku. Mambo ni mazito kweli kweli. Hiyo ni simulizi ya Swaiba huyu.
Mi kuna mchezaji mmoja wa mpira ana timu kubwa, simtaji, mwanangu. Siku moja kanipa kama shilingi ngapi, kanipa 15,000 nikamtupie mzigo wake kule. Maji yalikuwa mengi na mimi siku hiyo nilikuwa nishakuwa vibe. Niko vibe, maji mengi. Maji akawa anataka kunishinda kule. Mpaka nikahisi huyu jamaa hii hela ndo kanipa nikatupe huu mzigo ili na mimi nife kabisa au vipi, ndo anataka kunitoa roho yeye.